Lakini pia
Kuambia kwamba unahamishwa kwenye shule ambayo ulikuwa unasoma, unahamia shule nyingine tena.
tena jijini Dar es Salaam.
Yes. Tena kukaa boarding.
Mimi nimependa sana na najisikia furaha sana.
Kwanza unajua shule ya St. Mary's?
Hapana.
Wewe ulikuwa unasoma shule gani?
Kayumba.
Kule kwetu mimi nilikuwa nasoma tu Kifaransa kama kawaida.
Kifaransa?
Ndio.
Ndio shule gani Kifaransa?
Yaani kule kuna vitengo, tuseme hapa kutakuwa hivi, hapa kutakuwa na hivi.
Ah, shule zile za kata manake.
Ndio.
Ah, okay.
Okay.
Sasa hivi unaenda kusoma shule ya international.
Swala
Unawaambiaje Babu Tale?
Kwanza mimi nakushukuru sana tena sana.
Huyu ni kama mtoto wangu. Una miaka mingapi?
14.
14.
Mimi first born wangu ana miaka 16.
Jamani.
Lakini pia founder, kwenye mambo ambayo ulikuwa unahitaji support, hilo ni mojawapo la elimu. Malizia na vingine.
La elimu tayari.
Na kwenye kazi pia hii ya muziki inahitaji support yako.
Hiyo ndio ilikuleta hapa mjini.
Yeah.
Mimi nilitumiwa na mbunge mwenzangu wa Tunduru anaitwa Hassan Kungu.
Mm.
Alinitumia ile clip. Nikaipuuza kazi niko kwenye ndege. Nimetua hivi wakati tupo LA.
Mm.
Niko na Diamond. Na mtoto anajua, usimsaidie.
Mm.
Nikamwangalia basi, pendi kusaidia watu wapya kwa waongo wao.
Mm.
Mimi I don't trust msanii yote mpya kwa
Mm.
Okay.
sababu mimi have been kusaidia wasanii na shai kusaidia wasanii wakajiunda kundi pamoja wakaniimba wote nyimbo ya kunitukana.
Mm. Mm. Mm.
Alafu baada ya muda wakanitafuta kuniambia samahani. Na nikawasamehe 7 mara 70.
Okay. Mm.
Okay.
Kuanzia hapo sijawahi kuamini msanii yeyote anayekuja kwangu ananiambia bana mimi naomba msaada.
Mm.
Na sio kama sifuatwi, sisumbulii na wasanii. Najua hizo vitu vya ukileta kumsaidia mtu unajitafutia pia na matatizo baadaye ya kutukana, ulifanya hiki, ulimuibia, uli nini.
Mm.
Leo tunaona tuko hapa leo tarehe 29 leo.
Yeah.
Tuna wote tuna ushahidi kama namsaidia huyo.
Mm.
Baada ya mwaka mmoja si ajabu mkamwona huyo kwenye kituo fulani anasema nimemuibia. That's normal, that's obvious.
Mm. Mm.
Na umeshapitia sana hayo mambo.
Na umeshapitia.
Nishazoea.
Mm.
Lakini huyu namsaidia kama mtoto wangu.
Okay.
Okay.
Na nimesema nimsaidie afanye EP kabisa
Okay.
Okay. EP.
ya nyimbo zake 4.
Amazing.
Wow.
Yeah.
Nimesikia nyimbo yako leo ile ambayo umefanya kwa Liza, nzuri sana, lakini kuna vitu mi tayari ubongo wangu unawaza tu kusini mashariki, Bigwa Kisaki, unawaza kituo cha afya, unawaza sijui
Mm.
Akili ipo
wawekezaji
Mm.
hapo.
jimboni.
Yeah.
Kwa hiyo nikampa Diamond akatoa suggestion zake pale, akasema hapa kifanyike hiki, kirudiwe hiki, kitoke hiki. Baada ya hapo sijamshirikisha bado Diamond kumwambia kwamba nataka nimfanyie EP. EP ni nyimbo 4.
Yeah, kuanzia nyimbo 4 na kuendelea.
Yeah, kwanza nyimbo 4 hapo.
Kwanza nyimbo 4.
Yes.
Tuseme kuanzia 6 kushuka. Basi 4. Akifanya nyimbo zake 4, mimi namtafutia shule tu, mimi nitamlipia ada tu. Kwa
Okay.
Wow.
hiyo labda huo muziki wake ndio utamtafutia, labda ndio zile mnasema accommodation na nini.
Mm.
Hata the door is open kwa watu kumsaidia.
Okay.
Okay.
Sio kama mimi namsaidia.
Sio kama msanii wako.
Nitaangalia kama mimi ni mfanya biashara.
Mm.
Napoona kama kuna mchele nitasema nitachukua fursa. Lakini utaratibu ulivyo, miluzi mingi inamkimbiza mbwa.
Mbwa.
Nyie wageni kwenye huu mji mtafuatwa na kila mtu, ila mkiona mimi siwezi au watu wanaweza, wakimbilieni haraka.
Mm. Yes. Mm.
You get my point?
Yes.
Maneno yatakuwa mengi hapo katikati.
Maneno yatakuwa mengi sana.
Umeelewa? Hao watu mnaokuwa nao huko barabarani wakikwambieni wao wanaweza, mimi siwezi, ufuateni haraka. Yaani mimi nitoe.